Please subscribe to my YouTube channel.
Wasanii wangapi ambao ushawasaidia na wakatoka?
Nishawasaidia wasanii wengi sana, wakina Emoda, wakina Special, so nishawapush kidogo, lakini sio eti ndo nilimanage kabisa nikawa manager sasa, hapana.
Mtazamaji wa Mr. Man TV, na leo hali haikuruhusu, lakini tumeona sio shwari, tunamtembelea Don Brandi OG, anajitaga mtoto mdogo mwenye pesa mingi. Tunakwenda kumtembelea hapa, tupige naye mastori mbili tatu, tujue ni life inaendaje siku hizi. Karibu Mr. Man TV, na leo tuko mbele yako hapa, tunapiga mastori na kijana wetu, atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina. Hivi kwa majina anaitwa nani kijana?
Naitwa Doni.
Doni. Hivi Doni, lifestyle yako ya maisha ikoje?
So kwa hilo swala sijui naweza nikakujibiaje kwa upande gani kifupi.
Kwa upande wako tu, unajua vijana tunajiwekeza na mambo mengi. Sasa sijui kwenye upande huo uko sehemu gani?
Unajua mimi naweza nikasema sio msiri na ni msiri kivile. Siwezi nikaja tu kwenye media ndo nije nitangaze mambo kama na hayo. So siwezi nikafanya hivyo. Lakini kwa kile watu wanachokiona basi waendelee kuongelea kile wanachokiona.
Na Doni, sitaki kupeleka mbali. Mimi naonaga sana vitu vyako, naona fuatilia vitu vyako ambao unafanyaga. Mara mingi naonaga status zako unapost, wewe ni mtu sana wa kuvaa vaa nini, madrip sana. Hivi nani alikuinspire mpaka ukaingia kwenye vitu vile?
Cha kwanza nilipenda mitandaoni ndo ilisababisha mimi nikapenda kuwa vile. Na ndo maana huwa nafanya vile.
Hakuna mtu ambao unasema tu hapa namwangalia kwa jicho la tatu ndo ananiinspire kufanya kitu kama hicho?
Naweza nikasema kidogo namwangaliaga Davido, lakini sio sana kivile.
Kwa hiyo Davido ndo icon wako.
Ndo maana nimekwambia sio sana. Huwa namtazama yeye kwa kidogo, lakini sio sana eti ndo namuiga sana, hapana. Lakini huwa namcheki tu, nafurahia na vile anavyofanya na vile anavyovaa.
Na hivi kwa siku unaweza spend shilingi ngapi kwa kununua vitu tu?
Kwa kununua vitu nikienda shopping huwa nafanya gharama ya pesa nyingi sana. Kama dala hata 2000 inaweza ikafika, lakini so ina depend na vile kitu ninachokwenda kununua. Unajua kuna siku tu naweza nikatoka nyumbani naenda kuchukua kiatu. So naweza nikaenda na 200 nikachukua hiyo hiyo basi nikaishia hapo. Na kuna zingine kweli nikienda na Kinge, najua Kinge mnamjua, mtoto wangu nikienda naye hapo, so nafanya gharama ndefu sana.
Mtazamaji wa Mr. Man TV, sitaki kupeleka sana mbali kwa unasikia kwamba sisi anatuambia. Hivi brand kubwa, nikiangalia hapo chini kuna kitu ambacho umekiweka kwenye mguu. Sijui ni kiteji, sijui ni kite trailer, sijui ni kite truck, sijui ni kiteji. Hivi shilingi ngapi hapo mguuni?
Hapo ni 1000 ya dala.
$1000 umechukua mall ama umeagiza nje?
Nimeagiza, ni nje, ni Dubai mwanangu. So kuna kwa rafiki yangu yupo Dubai, ndo huwa nikipendezeshwa na kitu namwambia ananiletea.
Hivi Doni, swali moja. Kitu gani huwa unazingatia sana ukitaka kwenda location?
Huwa nazingatia sana kiatu mwanangu. So kwa sababu kiatu ndo kila kitu kwa upande wangu. So kwa sababu nguo za juu unajua so hazina bei sana, lakini kwa chini za huwa nazingatia sana chini.
Kwa hiyo kila location zaidi sana huwa unazingatia kiatu ama kuna zingine nguo ambazo unasemaga mimi Doni kama Doni nitazivaa na hichi kiatu nikivaa hichi nitatoka hivi, afu kitu chingine
Au so huwa navaa vile ninavyopenda, kile ninachojisikia kuvaa, lakini kwa chini tu kuwe na gharama ndefu kidogo. Hicho kitu huwa napendelea sana.
vipi usha kujiangalia kwamba una kipaji cha kuimba kwenda studio kuandaa ngoma ama bado kitu cha kufikiria?
Nishawahi kufanya hivyo na najua kuna wimbo upo studio mpaka sasa hivi, lakini sijaenda kumalizia.
Wimbo umefanyia hapa, umefanyia Afrika?
Nimefanyia hapa hapa.
Studio ya Brother Sita ama ndo michongo tu ya vijana mwenyewe unajiungaunga una studio yako mwenyewe?
Hapana, kuna jamaa fulani hapo juu, jina lake ndo nimelisahau. Niliendaga na huyo huyo Sita, ndo niliendaga kufanya nayo hiyo kazi na tukaiacha huko huko. So kuna baki tu kidogo tuimalize.
Na vipi hapa kwetu kuna vijana wengi ambao wana vipaji vya kuimba, talent zipo, lakini kitu ambacho wanakosa sana ni support. Kwa hiyo unaweza ambia vijana wao kitu gani wazingatie sana?
So cha kwanza mtu anatazama yupi anaweza akamsogeza mbele. Muangalie nani anaweza akanisogeza kwa kipaji nilicho nacho. Nenda ukaongee naye, labda anaweza akakusogeza. Najua hicho, wazingatie hicho, wanaweza wakafika.
Hivi Doni, usha kumanage msanii?
Mimi huwa sijawahi, lakini huwa nasaidia wasanii.
Na wasanii wangapi ambao ushawasaidia na wakatoka?
Nishawasaidia wasanii wengi sana. Wakina Emoda niliwasaidia, sio kusaidia eti ndo mimi nikawa kama management, hapana. Kwa kazi ndogo walizonazo basi na nampush. Wakina Special, so nishawapush kidogo, lakini sio eti ndo nilimanage kabisa nikawa manager, sasa hapana.
Kwa hiyo unawapush na sio kuwa manage.
Yalo. So kama ana video naweza nikamsaidia, kama ni 500,000 namsaidia afanye kazi, aposti kwenye channel yake na huwa anafanya hivyo, lakini sio eti mimi niwe management, hapana.
Na hiyo kazi ya kupush wasanii ulianza lini?
Da, kitambo sana kama 2020 hivi so.
Hivi nikikuangalia kwa haraka haraka na jinsi unavaa, posti zako nini, lazima kuna watoto ambao wanakuwa wanakufia. Vipi kama ngapi washa DM hivi?
Da, mimi kwa upande huo siwezi nikasema, lakini ni wengi sana, najua mnavyonijua, mtoto wa michipu. So tuongelee hilo, acha tulipite hivyo.
Na najua Donny wewe ni mtu wa ili na ili na lile, kwa hiyo mtu kama wewe ambao ushaoa, kwa hiyo kwa gina affect sana familia yako, aza mke wako kuja na vitu kama kuambia kwamba hivi na hivi na hivi kimetokea, kitu kama hicho kwa au akikukati.
Huwa yananikata, lakini kwa sababu namhudumia kwa kila kitu, anaridhika kwa kila upande, so lazima apoe kwa sababu nampa vinono, so lazima anifuatilie sana, hapana. Huwa namtuliza na kile nilicho nacho kizuri, najua wanaelewa.
Na nikiangalia Donny huwa sana unapenda kupost sana mtoto wako King mwenyewe unamuita King. Nikiangalia status zako muda wote unaongelea King kwa sehemu King, unajifurahia nini kumuona King?
So huwa nafurahia sana kwa sababu naweza nikasema niliwahi kufanikiwa kupata watoto, na watoto zaidi ya 6, wengine wote ni wanawake. Sasa yule ndo kama mwanaume, ndo kama anakuja kunikava mimi vile kama mrisi wangu, ndo maana huwa anamposti sana.
Unasema watoto sita, watoto sita, kila mtu na mama yake ama ndo wote wana mama mmoja?
Mtoto mdogo, achana na hilo, so lifunike kama hivyo.
Na lipi la kuambia vijana hapo kwetu?
Yo, naweza nikawaambia wazingatie sana kupambana, kwa sababu ukipambana ndo utavimba kama ninavyovimba mimi mtaani. Najua hilo, wakizingatia hilo, najua watakuwa sehemu nzuri sana.
Hivi kitu gani ambacho kufanya na ukajutia kwenye maisha yako?
Sijawahi, kila kitu huwa na enjoy na kile ninachokifanya.
Hakuna siku ushakwenda location afu ukakosa kitu afu ukasema da, hii kitu yani kimekosa na mimi vibe imekatika kabisa ya kufanya kitu ambacho nataka kufanya sasa hivi. Akija kutokea kitu kama hicho.
Hakijawahi kunitokea na kinaweza ikatokea, lakini sio eti cha muda mrefu. Kinaweza ikatokea na nikabadilisha tena. Nikaenda sokoni nikanunua kile kitu tena nikarudi location.
Hivi kitu gani ambacho kununua sokoni afu kwa ulikuwa upangi kununua kitu lakini ukafika tu sokoni ukakipenda na ukakinunua, kilikuwa kitu gani na kiligharimu ngapi?
So kuna kitu fulani niliendaga na mke wangu najua. So tulikuwa tunaenda sokoni kwenda kumnunulia mtoto nguo, ndo tukakuta kile kigari cha mtoto cha kutembeza. So akaniambia tununue hichi basi, tuachane kwanza na hivi vya manguo tu. Nikanunua moja kwa moja.
Kwa ulikuwa unategemea kununua kitu chenye tofauti na kile ambacho umetegemea kenye ulichukua pale.
Nilikuwa naenda kule kufanya shopping za nguo, so lakini tulivyokuta kile kigari, so tukaichukua kwa sababu kilichukua kama dola 600 hivi. So tukaona sasa ya 400 tufanye nini? Tukanunua nguo za 400, tukaona turudi basi tukajichange tena ndo tukarudi. So ndio hivyo.
Na swali. Nataka uniambie kitu kimoja kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea hapa kwetu. Swala la vijana kujikita kwenye mishangazi. Unajua wanasema mishangazi. Vijana wengi hapa kwetu ni watu ambao hawapendi sana kuoa, wanajikita na mishangazi, vimama, unajua vitu kama hivyo, wanalelewa yani. Na kitu kama hicho hapa kwetu kimekuwa kingi na wazee wanazungumza sana, vijana sijui nini na nini. Hicho kitu kama kitu unavyosikia unakichukuliaje?
Ya, unajua kitu kimoja, mtu anafanya kila anachofeel vizuri, kila anachoona hichi hapa anafanya, yani nafurahiwa nacho. Lakini siwezi nikawashauri sana wazame huko wanapozamia, kwa sababu waoe kwanza wapate mafanikio ya kuwa mwanamke ndo wataingia huko. So hauwezi ukaingia huko bado ungali mtoto mdogo, hapana. Unajaribu kwa sababu unatumia nguvu sana kwa mishangazi. Unajua mishangazi ni watu washaribika tuseme. So unatumia nguvu sana, ukirudi nyuma sasa kwa hawa watoto wa 2000 wanakuja wanakuona huwezi kitu. So wanajaribu bure. Waje tupambane huku kwa watoto wa 2000, najua kunapendeza zaidi.
Kwa hiyo washauri wajua kwa watoto 2000 ndo wanajua mambo.
Ya, watoto 2000 wapo sawa, kwa sababu hata kama hawajui ukiwafunza wanaelewa mapema.
Kuliko mishangazi. Kwa sababu mishangazi wanazingatia tu aso, tusiongelee hilo, naweza nikaribu.
Hivi kwa siku unaweza fuata wanawake wangapi kwa siku moja?
So naweza nikasema kipindi sijawa na kingi, so nilikuwa kivuruge sana, ndio maana mtaani walibaki wananiongelea ongelea, kwa sababu kwa siku nilikuwa nagaramika, so nipambane hata nifike hata watatu hivi nini, so ilikuwa kama hivyo.
Kwa sasa hivi umeacha mambo haya? Ama ndio zile bado na chini chini watu tusijue.
Tumepunguza, so kama zamani, lakini kwa sababu wanakwambia ukiwa unachiti unatengeneza ndoa yako, lakini ukiwa uchiti basi hapo ndoa yako ipo matachari. So ndio hivyo mwanangu.
Wewe unaamini kwenye kuchiti?
Ya, naamini ile ukichiti sana mwanamke lazima atazingatia engo zako, lakini ukiwa tu lele mama bro, so mwanamke atakupanda mpaka kwenye nywele.
Hivi msanii gani ambaye ashakuja DM yako akakwambia bro nahitaji msaada wako wa kunipush na nini? Ya mara mwisho ilikuwa ni kuandikia DM kama hiyo?
Wengi sana, hata kwenye simu tunaweza tukaangalia sasa hivi, najua sio muda mrefu kulikuwa ka jamaa fulani na kwenyewe kapiga picha tu kanahitaji msaada kama mambo kama nayo, so wao wanasumbua sana, lakini huwa tunaangalia yupi ana kipaji tunamsaidia, lakini kuna wengine kama usumbufu, hana kitu lakini kwa sababu amejichanga changa amepata ka audio basi anataka asaidiwe video, so wengine huwa ni usumbufu.
2025 tutegemee nini kwako?
Kwangu tutegemee kupata cha kwanza kupata watoto wengi sana, kwa sababu ikifika mwezi wa 11 kule tuna mafanikio ya kupata hata watoto wawili nini kwa upande wangu.
Kwa umekuja kujaza dunia au sio?
Kama
Kumbe tutegemee mwezi wa 11 kule mambo yatakuwa sawa.
ya kwa upande wangu kama hivyo.
Na cha mwisho kuambia wana Mr. Money TV, mashabiki wa Mr. Money TV ambao wanatutazama sasa hivi.
Ya kikubwa tu wazingatie engo za kutafuta hela kwa sababu wavimbe kama mimi.
Please subscribe to my YouTube channel.
Najua hilo nishaliongelea tena naliongelea. Wapambane sana kutafuta hela kwa sababu wavimbe kama mimi. Navimba kwa sababu ninazo. Mimi ni mtoto mdogo mwenye pesa mingi.
Ishara moja kwa mashabiki zako wa Donny as a brand kubwa, mtoto mdogo mwenye pesa mingi.
Mtoto mdogo mwenye pesa mingi, nipo hapa kwa sababu ya kuwaburudisha kwa kile ninachokifanya, kwa sababu mimi huwa nafanya challenge TikTok kwa kile ninachokihisi kizuri kwa upande wangu, nakifanyia challenge kwa kuwafurahisha wale wanaonifuatilia mimi. So tuwe pamoja kwa kusapotiana kwa chochote kile kinachotokea. Na wapenda na wanipende pia.
Asante sana mtazamaji wa Mr. Money TV, ulikuwa na mimi Homeboy, sina mengi ya kuongea, tukutane muda mwingine.